Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar siku hii ya leo, vyama 17 vya siasa hapa visiwani Zanzibar kwa pamoja wamekitaka chama cha Chadema kutii maagizo ya jeshi la polisi kwa kile walichokipanga kufanya maandamano Septemba 23 mwaka huu. Pamoja na mambo mengine, vyama hivyo 17 wamewataka viongozi wa Chadema na Chadema pia kuishauri serikali na sio kuishurutisha kama hapa wanavyoanza kuzungumza. Hizi ni ripoti za OTV hapa Zanzibar. Mimi ni Tosetizedei.
Kwa hivyo tunachukua nafasi hii kuwaomba ndugu zetu wa Chadema watii amri ya jeshi la polisi ya kuto kufanya maandamano siku ya tarehe 23 mwezi wa 9 2024. Amani ya nchi hii ni tunu ya taifa. Tunawasihi na kuwaomba viongozi wa vyama vya siasa tuheshimu mamlaka katika kuendesha siasa kwenye nchi yetu. Tuishauri serikali kwa hoja, sio kutoa amri au maagizo. Ni hivi juzi tu tumeona ndugu zetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wakitoa amri kuishindikiza serikali kwamba mpaka tarehe 21 wawe wamejibu. Sisi kama vyama vya siasa tunaona hili haliko sawa. Serikali inashauriwa na nyote mashahidi kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi zimekuwa ni serikali sikivu. Ni nyinyi waandishi wa habari mnakumbuka kipindi cha miaka 6 nyuma kabla ya Dr. Samia Suluhu Hassan wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vyama hivi havikuwa na fursa ya kufanya mikutano ya hadhara wala kufanya maandamano.
Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, akishirikiana na mwenyekiti wa baraza la vyama vya siasa Mheshimiwa Juma Ali Hatibu, haraka iwezekanavyo kuitisha baraza la vyama vya siasa ili vyama vya siasa vije kuzungumza mustakabali mwema wa taifa letu. Lakini katika kikao hicho pia tumshirikishe IGP ili sasa na wao waje watueleze nini hatima ya Tanzania yetu ambayo Mama Samia Suluhu Hassan na Rais Dr. Hussein Hassan Mwinyi tayari washampa taarifa na agizo la kuifanyia kazi taarifa ambayo ipo, ambayo Chadema wanaichukua katika tafsiri hofu.
Matokeo ya kutekwa watu kupitia katika vyombo vya kiusafiri wa umma kwenye mabasi ama magari mengine limeshatokea miaka mingi sana huko tulikotokea. Kama tunakumbuka wakati wa utawala wa Mheshimiwa Mkapa, mabasi yalikuwa yanatekwa mikoani, watu wanashushwa kwenye mabasi, wanaibiwa, wengine walikuwa wanauawa. Na vitendo hivi havijatokea mara moja, si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Hata wakati wa utawala wa viongozi wengine ilikuwa yanatokea mambo haya ya utekwaji na mauaji. Hatukuwahi kusikia hata mara moja kufanywa maandamano. Hayo kufanywa maandamano na vyama vya siasa tulikuwepo hapo. Na kwa sababu hii unaonesha dalili za wazi yale mazungumzo yaliyopita kidogo hapa nyuma kwamba labda Rais Samia ni Mzanzibari. Kitendo hichi kinachofanywa sasa ni kuonesha zile dhamira za watu za kuleta ubaguzi katika nchi yetu.